Profesa mmoja mpya, yaani mgeni katika chuo hicho, aliingia darasani kwa mara ya kwanza. Alikuwa na wanafunzi wake wengi sana. Kabla hajaanza kufundisha, alipogeuka ubaoni na kugeuka kuwatazama wanafunzi wake, alimuona mwanafunzi mmoja na kwa ghafla sana alimshangaa, kisha akamkaripia, akamwongelesha maneno ambayo ni ya ukali zaidi. Baada ya maneno hayo, akamwambia yule mwanafunzi, nyanyuka na utoke katika kipindi changu. Mwanafunzi alijaribu kuuliza kwa nini profesa, lakini profesa alimkatisha kwa kauli kali na kumwambia toka nje. Wanafunzi wote walishangaa na kuona kabisa mwenzao anaonewa, lakini hawakusema kitu. Baadaye kijana yule alisimama na akatoka nje. Profesa akauliza, je, mnadhani kwa nini nimemtoa nje na mnahisi niko sawa? Mwanafunzi wa kwanza alisema haupo sawa kwa sababu hujasema kosa lake ni nini. Mwanafunzi wa pili akasema na mimi naungana na wa kwanza kuwa profesa, we haupo sawa, umemfukuza bila kosa lolote humu darasani. Profesa alikaa kimya baada ya kupata majibu hayo, kisha akawaambia, dunia yetu inavyotupokea kwenye maisha ndo hivi mlivyompokea mwenzenu. Mara nyingi sana watu wengi wanaumia bila hatia. Hatuwatetei pale pale wanapopata matatizo, hatuongei pale pale wanapokuwa katika hiyo shida, hadi tuguswe, hadi tuhusishwe ndo tunaanza kuongea. Tunahisi kwamba jambo linalompata mwenzetu sio la kwako wewe. Ule uzalendo na upendo kwa wenzetu haupo kabisa. Kwa nini hamkuuliza? Kwa nini hamkusema wakati namfukuza? Ila mlimtazama tu mpaka mimi niulize ndipo mnasema ya moyoni mwenu. Wanafunzi walikaa kimya, hawana cha kusema, aibu iliwashika. Na baadaye profesa alimuita yule kijana akamuingiza darasani na akawaambia, jitahidini kupendana ninyi kwa ninyi, hakika mtafika mbali. Profesa alimalizia kwa kusema, dunia hii haiwezi kubadilika kama wewe unayenisikiliza hujabadilika. Anza kubadilika wewe, kuendana na wema na upendo, ili hata wale wagumu kubadilika walau wabadilike kutokana na matendo yako. Haijalishi ni muda gani utachukuliwa, haijalishi ni wakati gani utakuwa unapitia, ila ishi kwa upendo, ukijali utu na thamani kwa kila mmoja. Hapo ndipo utapoweza kuibadilisha dunia hii. Badilika wewe kwanza, kwa sababu mabadiliko ni kubadilika. No changes if you don't change.